Kisa hicho kimethibitishwa na kamanda wa polisi eneo la Kikuyu, Ronald Kirui.
This morning we are here at Gikambura at the home of one Michael Njenga, an habitual offender of drug trafficking within this area of Kikuyu sub-county. Our team managed to arrest him here at his home together with the wife, and upon search we have recovered 500 rolls of bank value of 50,000 shillings. We have recovered approximately 100 kilos of unprocessed bank that costs about 1 million shillings.
Aidha, Kirui amesifia ushirikiano mwema kati ya polisi na wananchi katika vita dhidi ya mihadarati.
This war is only won when there is credible information coming from the members of the public. And therefore, police would have never found this huge consignment of drugs were it not from the support from the members of the public.
Wakati huo huo, amesema kwamba mshukiwa huyo pia anahusishwa na uhalifu wa kupora vipuri vya magari maeneo ya Gikambura. Njenga anadaiwa kuwa mlanguzi sugu Kikuyu na mara kwa mara akikwepa mkono wa sheria.
This habitual offender has been on our radar, and it is only this week we took him to court of a similar offense, and he was fined Kenya shilling 80,000, and he now shifted his place of doing this business to the residential home as you are seeing behind here.
Kando na kukamatwa kwake, pia magari matatu yake mshukiwa yanayokisiwa kutumika katika kusafirisha dawa za kulevya yalichukuliwa na sasa yanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kikuyu. Paul Njau, K24, Kiambu.